Kujuza awali, niko pamoja na Bi Kupa Njela, mratibu usafi Vikoba Endelevu, lakini vile vile Bi Irene Mwamfupe, mratibu mazingira Vikoba Endelevu, na tunazungumza kuhusiana na Vikoba Endelevu. Wenyewe watatuambia kwa undani ni nini hasa maana yake. Nikianza na Bi Kupa, kwa mtazamaji, unapozungumzia Vikoba Endelevu unamaanisha nini?
Yeah. Eh, tunaposema vikoba endelevu au vikoba kama vikoba, kirefu chake wengi hawajui ni Village Community Bank, na tunaposema vikoba endelevu ni ununuaji wa hisa endelevu. Na hii kazi kubwa ya vikoba endelevu ni kuelimisha jamii katika kujitambua, mambo ya ujasiriamali kwa ujumla na utunzaji fedha. Lakini pia tunaposema vikoba kama vikoba ni ubia wa hiari uliosajiliwa na makao makuu ya vikoba endelevu na BRELA kwa sheria za nchi. Mm.
Bi Irene, tunapozungumzia vikoba endelevu ameshasema kwa ufupi tu maana yake. Labda vikoba endelevu kwanza imeundwaje na halafu vigezo gani anatakiwa mtu kuwa navyo ili kujiunga na vikoba endelevu?
Ni ili uwe mwana vikoba umeona, lazima uwe na miaka 18, mwenye akili yako timamu, lakini pia watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 17 bado unaweza kujitambua.
Watoto wanajiungaje sasa kwa
Wazazi wanaweza wakawasaidia kwa kuwaingiza vikoba. Jinsi tunavyounda vikoba inaundwa na watu kuanzia watu 15 mpaka 30, 20, 25 mpaka 30. Ambapo wanakusanyika pamoja, wao wanafahamiana, wanakusanyika pamoja na kununua hisa mara moja kwa wiki au wanaweza kuwa wanakutana mara moja kwa mwezi au mara moja kwa wiki, lakini hisa ni kununua mara moja kwa wiki.
Wakati hatujaingia hewani ulinipa katiba, labda Bi Ikupa anaweza kuelezea zaidi, labda katiba hii ya vikoba endelevu ina vitu gani hasa vya msingi?
Eh,
Mtazamaji angependa kufahamu, labda ambaye anapenda kuwa mwanachama siku za usoni.
aha, katiba yetu ya vikoba endelevu ina mambo tofauti tofauti ikiwepo asili ya vikoba endelevu, yani mwanzo wake na taratibu zingine zote, namna ya uongozi wa vikundi vya vikoba, viongozi wao wanatakiwa wawe wa majukumu yao yani. Pia kuna ratiba kama za vikoba, kuna adhabu ambazo zipo kama vikundi, yani kuna mambo, sheria zote na taratibu zote za kuendesha kikundi zinapatikana ndani ya katiba yetu. Yeah.
Irene, vikoba tangu ianze labda mpaka sasa kuna mafanikio kiasi gani katika kumnyanyua mwananchi wa kawaida?
Ya, mafanikio yapo makubwa sana kwa sababu wananchi wengi wameshajitambua, wameshaanza, wamejifunza namna ya kuweka hisa, kwa hiyo maendeleo yapo. Mpaka sasa hivi tunaona wananchi karibu zaidi ya 4,000 ambao tayari wameshajiunga na nini na vikoba.
Na tunapozungumzia huu mfumo wa hisa labda mtu akitaka kununua hisa za vikoba lazima awe mwanachama.
Ya, huwezi kununua kama sio mwanachama. Lazima uwe mwanachama ndipo uweze kununua hisa. Na hisa zetu ni rahisi kwamba zinamwezesha mtu yoyote yule wa aina yoyote ile anaweza akanunua.
Kiasi gani hisa za vikoba endelevu?
Hisa moja inaanzia shilingi 2,000. Umeona? Kwa hiyo una uwezo mwenyewe bila kikomo, hiyo kwetu ni bila kikomo, tofauti na vikoba vya mtaani ambavyo wanaweka kiasi fulani, kwa sababu wanaogopa kwamba mtu fulani akinunua nyingi ina maana atashindwa kukopa, kwa sababu wanajiendesha wao kama wao. Umeona? Sisi unanunua bila kikomo, hisa moja ni shilingi 2,000. Sasa kwa mwananchi wa kawaida hawezi kukosa 2,000 kwa wiki nzima. Kwa utanunua bila kikomo, mwenye kununua za hisa 10, mwenye kununua hisa 200, mwenye kununua hisa 500 ni yeye tu. Na kukopea sasa ni mara tatu ya hisa zako. Umeona?
Nikija kwako tena Ikupa, amezungumzia masuala ya kununua hisa labda labda mgawanyo wa hizi hisa ama gawio la hizi hisa huja baada ya muda gani, mchakato wake tu kwa ujumla.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Yeah. Ah, ni swali zuri. Unaponunua hisa, maanake unanunua kwa malengo. Malengo unaweza ukasema utakuwa unakopea ile pesa yako au mwingine anasubiri faida mwisho wa mwaka. Kawaida baada ya mwaka mmoja huwa tunagawana faida ya hisa zetu kulingana na mtu alivyonunua. Ina maana unaponunua hisa nyingi ndio unakuwa na gawio kubwa la faida kwa namna hiyo.
Na katika nafasi zenu ambazo mnazo Irene, nimeona wewe ni mratibu wa mazingira wa vikoba, labda mnahusika pia na masuala ya mazingira, mnafanya nini hasa?
Mazingira ya. Ndio maana yake tunahamasisha wananchi, umeona, jinsi ya kutunza mazingira yao.
Unajua tena mazingira si kuwa na nyumba nzuri ya gharama tu, ni pamoja na kuiweka katika mazingira yaliyo sahihi, yaliyo salama, kama vile hali ya hewa, kutenga nini hali ya hewa, labda kupanda miti, mazingira kwa usafi kwa ujumla, ndio vitu tunashughulika navyo.
Ikupa vikoba hii tangu ianzishwe imekuwa kiasi gani? Labda iko Dar es Salaam tu au iko Mwananyamala peke yake ama iko nchi nzima?
Taasisi yetu ya vikoba tuna vikundi sehemu tofauti tofauti mikoa yote, na sisi vikundi vyetu vinaundwa na walimu ambao wanakuwa chini ya waratibu. Kwa hiyo tuna walimu mikoa karibu yote, tuna vikundi mikoa tofauti tofauti, na vikoba lengo letu kila mkoa iwepo. Kwa hiyo tumeanza mikoa yote, ingawa tuna vikundi vichache vichache, lakini lengo ni kila jamii iingie ndani ya vikoba endelevu, ikutane na fursa zilizopo.
Wanachama ambao Irene, wanachama ambao wamejiunga na vikoba tangu mwanzo wake, labda hiyo vikoba endelevu, wao wanaelezea vipi, wananufaika vipi na hii vikoba endelevu?
Kwa kweli imewakomboa kwa kiasi kikubwa. Vikoba tuna fursa, kuna nyumba tunakopesha, tuna magari, tuna viwanja, wananchi wameanza kusomesha watoto ambao walikuwa hawawezi kwa kuwawekezea kidogo kidogo. Kwa hiyo manufaa yapo na kweli tumeona wananchi wanaipenda. Hakuna sehemu unaweza ukaenda kuelezea vikoba alafu mtu akasema haipendi. Hamna. Kwa hiyo popote utakapofundisha vikoba watu wanaipenda.
Ikupa mipango ya baadaye sasa kwa vikoba, mbali sasa na hizi fursa ambazo zimejitokeza, labda wananchi wamenufaika, mipango mikubwa, mkakati endelevu.
Nataka ni watoe, kuna mawazo yamejijenga. Unapoingia kwenye vikoba ni kujiweka pesa na kukopa ili ukope pesa. Lakini vikoba tunafundisha pia vikundi vyetu ujasiriamali wa aina tofauti tofauti. Mtu akiingia ndani ya vikoba endelevu anaweza akajikuta anajifunza mambo tofauti tofauti ambayo kabla alikuwa hayafahamu. Lakini mbali na hiyo, kubwa zaidi tunataka kila jamii jifunze uwekezaji. Uwekezaji ni muhimu, tushazoea wanaowekeza Tanzania yetu ni wageni, lakini sasa hivi tunatamani kila jamii ijifunze namna ya uwekezaji, ijifunze kujitegemea, ijifunze ujasiriamali na utunzaji pesa kwa ujumla.
Huwa mnakuwa na madarasa labda maalumu ambayo mnafundisha hivi vikundi vikundi?
Yes, tunakuwa na madarasa maalum. Vikundi vyetu kila wiki lazima tuvipitie wanapokutana siku ya kununua hisa lazima tuvipitie. Lakini mbali na hiyo, sisi kama waratibu pia tunakuwa na mafunzo kila wiki. Kwa hiyo kila wiki sisi tunakuwa watu wa kujifunza pamoja na vikundi vyetu.
Na endapo mwanachama labda anavunja sheria kwa mujibu wa katiba ya hii vikoba endelevu,
Katiba imeelezea, umeona kuna mtu anaweza akawa anavunja katiba, akivunja katiba labda akawa akubaliki kwenye kikundi pia, basi kuna sheria zake ambapo itabidi atolewe. Lakini mtu kama atajitoa mwenyewe kwa sababu zake, aidha akahama sehemu aliyokuwa anaishi, kahamia sehemu nyingine, au pengine karukwa na akili, na maana mwezi kuendelea naye au nini na nini, kuna makato yake anakuwa anakatwa. Umeona? Mfano kama anahama labda au hana sababu yoyote, basi 10% atakatwa kutoka kwenye hisa zake na atarejeshewa. Lakini kama kuna mtu anahama kwa sababu ambazo yani hazizuiliki kwamba hawezi kuendelea kupanda hisa, basi itabidi yani amtafutie mtu anunue zile hisa zake ili aendelee kutokea pale. Ikishindikana, basi itabidi tumkate 10% kwa ajili ya usumbufu.
na pengine ni muda gani, labda mimi nimenunua leo hisa, tuseme hisa moja shilingi 2,000, nimenunua hisa za shilingi 10,000 kwa mfano, nikataka kuziuza baada ya miezi 6, zinakuwa zimepanda thamani au inabaki pale pale?
Shilingi 2,000. Hisa kama hisa, mwanakikundi anavyonunua ni ananunua ili aweze kuikopea pesa yake baadaye. Yaani lengo ile pesa anayoweka imsaidie baadaye. Na anaikopaje? Kama umeweka let's say 300,000, utaruhusiwa kukopa mara tatu yake ambayo itakuwa 900,000. Umeweka milioni 5, utaikopea mara tatu yake milioni 1.5. Kwa maana ile hisa unaweka ili iweze kukunufaisha, na wakati huo mwisho wa mwaka utanufaika kupitia faida iliyopatikana kulingana na hisa ulizonunua, kwa sababu ile pesa ilikuwa inazalisha. Kwa hiyo lazima utakuwa unanufaika kwa gawio.
Na labda marejesho baada ya kukopa kama ulivyosema mara tatu kulingana na hisa ambazo umewekeza, marejesho yake yanakuwaje?
Marejesho yako hivi, kawaida vikundi vinavyoanza huwa tunavipa muda kwanza kufahamiana, kwa sababu wengi wanakuwa wageni bado hawajaona uaminifu kwenye pesa. Kwa hiyo lazima tuwape wiki kama 12 kwa lengo la kufahamiana. Baada ya hapo wataanza kukopa. Watakopa kwa mtindo gani? Kwa sababu bado hawajajuana uaminifu wa kulipa, wataanza na miezi 3. Watakopa miezi 3, mtu amerejesha vizuri, anapewa muda zaidi miezi 6, inakuja miezi 9 hivyo hivyo. Lakini riba za sisi ni ndogo sana, kwa sababu lengo ni kumnyanyua mtu.
Hatujaweka riba kubwa, riba ni asilimia 10 tu. Haijalishi huo mkopo wako ni wa miezi 6, miezi 9, mwaka, lakini riba yake ni ile ile asilimia 10. Lengo ni kufanya mwanajamii aweze kutoka stage moja kwenda nyingine, malengo yake yatimie.